Tunaendelea na Wizara ya Maji. Sasa namuita Mheshimiwa Enock Zadock Koola, mbunge wa Vunjo, aweze kuuliza swali lake.
Mbunge wa Vunjo anauliza serikali, je, serikali itakamilisha lini ukarabati na uboreshaji wa skimu ya maji Marangu? Swali limeelekezwa katika Wizara ya Maji na Injinia Kundo Mathew, naibu waziri, anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Enock Zadock Koola, sasa uliza swali lako.
Hello, asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Vunjo, naomba sasa serikali itoe majibu ya swali namba 447.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Enock Zadock Koola, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na mradi wa ukarabati wa kuboresha huduma ya maji kwa skimu ya maji ya Marangu iliyojengwa miaka 1980 iliyopo wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa gharama ya shilingi bilioni 2.1. Miongoni mwa kazi zinazotekelezwa katika maboresho hayo ni pamoja na ujenzi wa vyanzo vipya vya maji viwili pamoja na ukarabati wa vyanzo vitatu vilivyopo, ujenzi wa matanki mapya mawili, ulazaji wa mtandao mpya wa mabomba umbali wa kilomita 72 sambamba na ukarabati wa matanki 11 ya zamani ambapo kwa pamoja yana uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 1.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 90 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2026. Uboreshaji wa mradi huo utahudumia zaidi ya wananchi 28,540 waishio katika vijiji 11 vya kata za Marangu Mashariki na Marangu Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Enock Koola, maswali ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Je, Mheshimiwa Waziri uko tayari kuongozana nami baada ya bunge hili kuisha kwenda kujionea hali halisi ya utekelezaji wa mradi huu ambapo ulipaswa kukamilika mwaka 2023 lakini hadi sasa bado hujakamilika na kupelekea taharuki kubwa kwa wananchi wa kata za Marangu Mashariki na Magharibi? Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha vijiji ambavyo havijafikiwa vinapata huduma ya maji safi na salama kama vijiji vya Rauya, Samanga, Matala, Mawanjeni na Kiruweni? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Enock Zadock Koola, mbunge wa Vunjo. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Enock kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika kufuatilia miradi inayotekelezwa kupitia Wizara ya Maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza, serikali iko tayari kuungana na Mheshimiwa mbunge kufika katika jimbo lake la Vunjo ili kujionea mradi na hatua za utekelezaji kadri ambavyo zinaendelea. Lakini nitoe wito kwa mkandarasi anaendelea na mradi huu ambao umefikia asilimia 90 ili aongeze kasi ya kuhakikisha kwamba mradi huu uweze kukamilika kutokana na mkataba jinsi ambavyo umeandikwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali la pili, katika vijiji ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema tayari tumeshapata mzabuni wa kuleta mabomba na sasa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Moshi mjini wako kwenye negotiation. Atakapokamilika negotiation itakapokamilika, basi mzabuni ataweza kuleta mabomba ndani ya miezi miwili, na kwa sababu tunaamini kwamba ni mzoefu, basi tunaamini kwamba mabomba yatafika ndani ya miezi miwili na mradi huu utaweza kufanyika na wananchi katika vijiji ambavyo Mheshimiwa mbunge amevitaja wataweza kupata huduma ya maji safi na salama, hasa katika maeneo ya Mwika Kaskazini, Marangu Mashariki pamoja na Mwika Kusini. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa serikali kupitia RUWASA imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya maji katika jimbo la Bagamoyo, mfano vitongoji cha Kifude, Mwanamvuli na Kalimeni, na miradi hiyo imesimama kwa kuwa mkandarasi aliondoka site. Je, serikali ni lini itawalipa wakandarasi wa miradi hii ili wakamilishe, na kwa kuwa vitongoji hivi vina shida kubwa sana ya maji?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Subira Mgalu, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Nimpongeze sana dada yangu kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwa kuwatetea wakina mama na wananchi kwa ujumla wa jimbo lake la Bagamoyo. Na pili, kwa kuendelea kufuatilia kwa ukaribu sana miradi inayoendelea na hata kubaini mradi ambao umesuasua. Nimtoe hofu kwa sababu serikali imekuwa ikitekeleza miradi mingi nchini. Kwa hiyo tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwanza hatutangazi miradi mipya, tuendelee kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi ambayo tayari iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini sambamba na hilo, tumegawanya makundi mbalimbali ya utekelezaji katika kuhakikisha kwamba tunaongeza msukumo katika kupeleka fedha. Miradi ambayo imekaribia katika hatua za mwishoni tunapeleka fedha ili iweze kuanza kutoa matokeo, na baada ya hapo tunashuka mpaka tunahakikisha kwamba miradi yote imekamilika. Haya ni maelekezo mahususi na ndicho kipaumbele cha Wizara ya Maji na sera inayoitaka kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, tunaendelea sasa, namwita Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum, aweze kuuliza swali lake.
Mbunge anauliza, je, lini serikali itakarabati na kupanua vyanzo vya maji katika kata za Lukozi, Malindi na Manolo ili viendane na mahitaji ya sasa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali ni kuhakikisha uendelevu wa huduma ya maji safi na salama na ya kutosheleza kwa wananchi kwa kubuni, kupanga, kujenga, kupanua na kukarabati miundombinu ya maji nchini ikiwemo iliyopo katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Katika kutimiza azima hiyo, serikali kupitia mtaalamu mshauri inaendelea na mapitio ya usanifu kwa lengo la kufanya ukarabati na upanuzi wa vyanzo vya maji vya mserereko vya Lukozi, Malindi, Manolo wilayani Lushoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya usanifu inatarajiwa kukamilika katika bajeti ya mwaka 26/27 ambapo kutaiwezesha serikali kujua gharama za uboreshaji na kisha kuanza kutafuta fedha za utekelezaji wa mradi huo kulingana na mahitaji. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali na nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na shukrani na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mtaalamu mshauri ambaye anasanifu huu mradi anadai milioni 200 ili kuweza kukamilisha usanifu wa mapitio. Je, ni lini serikali italipa kiasi hiki cha fedha ili kumruhusu huyu mtaalamu kuendelea na kazi yake? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mradi huu usanifu wake kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri utachukua muda, lakini kata hizo zimekuwa na ukame na upungufu mkubwa wa maji hasa tunapoelekea kwenye kipindi cha kiangazi. Je, ni zipi hatua za dharura ambazo serikali inachukua ili kuhakikisha wananchi wa eneo hilo hawakosi maji safi na salama?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge viti maalum mkoa wa Tanga. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na kwa kusababisha miradi mingi imekamilika katika mkoa mzima wa Tanga ambao yeye anawakilisha, hasa kuwasemea wakina mama. Tunafahamu tunayo miradi zaidi ya 26 imekamilika ambayo ina gharama ya zaidi ya bilioni 32. Lakini pia tunatambua katika mkoa wa Tanga tunayo miradi 107 inayoendelea yenye gharama ya bilioni 399.9. Hii maana yake ni kwamba serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuhakikisha kwamba inamtua mama ndoo kichwani katika mkoa wa Tanga. Lakini tunafahamu kwamba tunayo miradi mingi ambayo inaendelea. Mradi wa miji 28 Handeni, Muheza, Korogwe pamoja na Handeni, Muheza pamoja na Korogwe pale, lakini pia kuna mradi wa Segera Kabuku, lakini pia kuna mradi wa Mkinga Hololo.
ambayo miradi yote hii ikishakamilika tunaamini kwamba vijiji vingi vitakuwa vimemalizwa. Lakini pia tunafahamu kuna vijiji 763. Katika vijiji vyote hivyo ni vijiji 150 ambavyo vimebaki kuwa na bila miundombinu rasmi ya utoaji huduma ya maji safi na salama. Lakini katika vijiji hivyo miradi hii ambayo nimehitaji ikikamilika, kuna vijiji 46 vitakuwa vimenani. Lakini hatua sasa ya dharura ambayo tunaenda kuichukua katika kata ambazo mheshimiwa amesema, tunayo mitambo ya Mheshimiwa Rais ya kuchimba visima ambapo tunavyo vijiji zaidi ya 21 ambavyo tunaenda kuviingiza katika programu hiyo kuhakikisha kwamba wakati tunasubiri miradi mikubwa ya kimkakati inakamilika, lakini wananchi wana haki ya kupata huduma ya maji safi na salama. Hiyo ndio hatua ya dharura ambayo tutaenda kuifanya kwa ajili ya wananchi. Lakini pia mkandarasi, mtaalamu mshauri, fedha ambazo anadai, tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha kabla hujaisha, mtaalamu mshauri atakuwa amelipwa ili aweze kukamilisha kazi ambayo alikuwa anaifanya. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.